Mama unaitwa nani?
Eva Daudi.
Unaitwa Eva Daudi.
Ndiyo.
Okay, hebu wageukie wale watu kule. Wageukie. Waambie tena jina lako vizuri.
Wapendwa taifa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Eva Daudi, nimetokea Rosilini.
Oh, hapa ni mara yako ngapi kuingia ibada hapa?
Ni mara ya kwanza. Kwanza kabisa kuna ile mwezi wa 12 mwaka jana tarehe 5.
Aha.
Huu mguu ulikuwa unanisumbua, ni wa miaka, unanitesa, nilikuwa nashindwa hata kutembea.
Miaka mingapi mamangu ilikuwa inakusumbua mguu?
Zaidi ya miaka 4.
Zaidi ya miaka 4 mguu unamsumbua.
Ndiyo.
Tuko sawa?
Lakini huo mwezi wa 12 wa tarehe 5 kwenye muda wa saa 8 ya usiku nikaota ndoto.
Tarehe 5 mwezi wa 12 saa 8 usiku akaota ndoto.
Ndiyo.
Ehe.
Nikaota ndoto, nimekuja huku kanisani.
Amekuja huku kanisani.
Nilipokuja huku kanisani, huyu mtumishi akawa yuko hapo mbele na mimi nimekaa na wenzangu hivi huko kwenye viti.
Kumbuka hajawahi kufika hapa. Leo ndo mara yake ya kwanza anakuja hapa. Ehe.
Nilivyoota hiyo ndoto sasa, wakati mchungaji mtumishi wa Mungu yuko kule mbele, mimi nimekaa katikati hapa.
Ehe.
Akatoka kule mbele, aliangalia kwanza kwa uchungu, kwa wakati huo pambio imeshaimba.
Ndio.
Akawa ameketi pale mbele, mtumishi wa Mungu aliangalia kwa uchungu sana.
Ndio.
Nilipokuwa nimekaa mimi hapa, akaja akanigusa kwenye mguu wangu, ametoa kiatu mguu wake ule wa kulia.
Nimetomoa kiatu kwenye mguu wangu wa kulia, alafu nikaja nikamgusa kwenye mguu wake.
Ndio. Kwenye mguu wangu akasema, we mama, kwa jina la Yesu umeteseka huu mguu, kuanzia leo hii hali haitakutokea tena na ishindwe kwa jina la Yesu.
Ehe. Ehe.
Nikashangaa, nimechukua maiki nikaanza kumshukuru Mungu, nikasema nakushukuru Baba wa mbinguni, naomba usiniache mwanao, tembea nami Mungu.
Yuko kwenye ndoto, usisahau bado. Yuko nyumbani kwake Rosilini, mimi nimelala nyumbani kwangu Mwangaza.
Niko bado kwenye ndoto. Basi
Lakini japo kwamba nimelala nyumbani kwangu Mwangaza, niko Rosilini napiga kazi.
ndio.
Praise God, praise God, praise God.
Amina jamani.
Praise God, praise God, praise God.
Sasa hapo hapo nikamwamsha bwanangu, nikamwambia Baba Riziki, unajua ule mguu nimeshapona.
Ehe.
Akasema umepona wapi na wewe? Nikamwambia nimeshaombewa na mtumishi Masaki, hakuamini. Nikamwambia kweli baba yangu nimepona.
Anatafuta kitandani, amekujaje Masaki kitandani huku?
Na nikajinyosha, sikuamini, maana nilikuwa mguu mzito sana. Hata nikibeba kitu cha kilo 25 nilikuwa siwezi kutembea.
Ndio.
Nikitembea hapa na hapo na hatua. Kwa kweli tukakutana tena kwenye msiba Mwangaza. Nikamfuata pale alipokuwa ameegamia trekta, nikasema mwaka huu.
Mwezi wa kwanza mwaka huu ndio anaonana na mimi sasa uso kwa uso.
Nikasema mtumishi wa Mungu nakushukuru, uliniombea kwenye ndoto tarehe 5 mwezi wa 12, mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Karabo sheta basa.
Hiyo siku sasa sikurudi nyumbani, nikalala huko huko msibani.
Ehe.
Kukawa na bibi mmoja. Sasa yule bibi kwa sababu tulienda na usafiri, akaniambia Mama Riziki, utaweza kweli kurudi nyumbani? Nikasema hapana. Mbona mtumishi hata jana nilivyomwambia akaniambia dada, hiyo imeisha, haitarudi tena. Kwa kweli nilipolala kule msibani nikatoka hapo kwenye muda wa saa 2 nikatembea na mguu mpaka Ngale. Hiyo hali sikuiona tena na sikupumzika hata mahali.
Jesus.
Jamani, namshukuru mtumishi Masaki.
Jesus.
Niliombewa kwenye ndoto mpaka nikasema hakika Mungu upo. Na wale jana wanaombewa live na kueje?
Wale wanaoombewa live inakuwa kuaje? Hii ni kwenye ndoto. Hii ni kwenye ndoto. Ile inayokuwa live inakuwa kuaje?
Kuaje kweli?
Na leo ametokezea yuko mbele yangu live live hapa. Na wewe uko live live hapa. Pigia Yesu makofi tena. Chukua microphone yako mami.
Asante.
Nitaka nikuonyeshe kile kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Sauli anamwambia mwanamke, anamwambia nipandishie Samuel. Samuel alishakufa.